For a honorable member of parliament to go to that extent of state managing his own abduction.
Boom! What's up, good people? Come, your host Shalom Kariuki, and welcome back to Vibe Mtaani. So recently, Juja MP George Koimburi was abducted. The whole MP abducted. But the question is, who abducted him? What point is it that we're in where a whole MP can be abducted? Let's see what people on the ground have to say about this. Let's go.
Ni ukweli ya kwamba aliabductiwa.
Hii ni siasa, hii ni sarakasi za siasa tu.
We live in fear na uko kwenyu unakaa in fear, ujui next itakuwa nani.
Na sasa hapo tortured sijajua because mimi siwezi jua kama vile walimfanyaje, lakini picha yenye wanatuonyesha alikuwa tortured na ako hospitali.
Pita mtu kwa sababu sijui huyo ni nani na mchana. Mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake sielewi.
Mtu kukuja kutekwa nyara inaleta picha ingine si poa.
But hiyo process ikiendelea, gava iko wapi? Serikali iko wapi? They have all the knowledge about these people, au wenye wanaabductiwa, and themselves they are inside that story.
Ikiwa kiongozi amefanywa hivyo, sisi raia itakuwaje? Itakuwa ni noma sana.
Alikuwa kanisani. Wakati alikuwa kanisani ndiye akakuja akachukuliwa pale.
As they were leaving, a silver Subaru Forester, registration number KBP 096W, approached the main entrance, and two heavily built men bundled the MP into the vehicle.
Unaona, utaji adapt aje uende ujitupanisha na huko umepewa madawa nini haujijui, alafu ujini ujifa huwezi. So hii kitu inafaa serikali wachukulie maanani, wajue kama ni wao wanafanya hivyo, they stop it. Yeah?
So ningependa kitu kama hiyo imalizike. Tukae kwa amani, tupendane sote jo manze. Vitu kama hizo hatutaki. Sababu unajua hapa Afrika ni country ingine peaceful kabisa. So vitu kama hizo zisikue Kenya.